Karibu tena mtazamaji. Mama Alice Shiundu amekuwa akiuza samaki katika mpaka wa Kenya na Uganda katika kituo cha mpakani cha Malaba kwa miaka 10 sasa. Biashara yake humlazimu kuraukia nchi ya Uganda anakowanunua samaki na kuja kuwauza nchini Kenya na katika miji mingine. Sasa amekuwa maarufu sana, wanunuzi wake wakitoka katika maeneo mbalimbali. Willy Lusige anaarifu zaidi kwenye Bongo la Biashara.
Ndoa ya Bi Alice Shiundu ya zaidi ya miaka 20 iliposambaratika na akatengana na mumewe, maisha yaligeuka kuwa magumu kwake yeye na familia yake. Ilimbidi kutafuta njia mbadala ya kuwalisha, kuwavisha na kuwasomesha watoto wake.
Hii biashara nimeifanya muda wa miaka 10.
Akajaribu vibarua na biashara za hapa na pale akitafuta mtaji wa kuanzisha biashara ambayo ingemfaa zaidi. Baada ya kuteleza mara kadhaa, mwishowe akaamua kujaribu biashara ya kuwanunua samaki kutoka nchini Uganda na kuwauza nchini Kenya katika kituo cha mpakani cha Malaba.
Nikafulia watu, nikafulia watu, ikafika mahali nikapata hiyo shilingi 1000. Nikaenda nikanunua samaki, nikakuja nikaanza kutengeneza na nikaona Mungu akaifanikisha.
Siku baada ya siku biashara yake ndogo ikaanza kupata umaarufu, wateja wakaongezeka, wengi wakifurahia utamu wa samaki alowakaanga. Kupendwa kwa samaki wake kukamletea wanunuzi wengi kutoka miji mbalimbali kwa kuwa mji wa Malaba upo mpakani.
Wasafiri wanasimamisha hapo magari, wananunua samaki
Licha ya faida kubwa ya biashara hii, pia ina uzito wake. Bi Alice huamka majogoo na kusafiri hadi nchini Uganda anakowanunua samaki wake. Jua linapochomoza tayari huwa yuko njiani kurejea nchini Kenya, wateja wakimsubiri.
kutoka Uganda. Nakuja na nimeshaandaa huko Uganda, nimetengeneza, nakuja na natengeneza, naweka chumvi. Mama yangu aka hapa ananisaidia kuweka chumvi, alafu saa 9 nakuja naasha moto naanza kuchoma.
Kwa muda mrefu nimekula karibu miaka 4 na ninapenda ni kwa ajili ya usafi wake.
Changamoto kubwa ikiwa ujio wa samaki kutoka Uchina ambao ni wa bei rahisi, lakini kutokana na kuwa yeye anauza samaki kutoka Ziwa Victoria, wanunuzi hufurika.
Samaki za China zilikuja zikaribu bei kabisa. Kuna watu walitembea wakituelezea juu ya hizo samaki. Tukaona samaki kutoka China zimewekwa kwa ice, zifike huku ndio ziuziwe watu. Hizo zinaweza kuwa na madhara. Tukakataa.
Anawauza samaki wa viwango mbalimbali na faida ambayo amekuwa akiipata imemfaa kwa shughuli nyingi na kumgeuza kuwa mjasiriamali.
Imenisomeshea watoto, watoto wameenda paka macollege juu ya hii biashara. Hii biashara imefanya nikanunuamo hata mapikipiki. Kwa siku natumia shilingi 10,000 kununua. Na nikichoma hapo kwa siku nikitoa mafuta, nitoe transport kutoka Uganda, inanibakishia kitu shilingi 2,000. Nashukuru.
Anapania kupanua biashara yake katika siku za usoni. Licha ya kwamba Waswahili wanasema chombo kilichopikiwa samaki hakikosi kunuka vumba, Bi Alice ameendelea kufanya biashara yake ya kuwauza samaki hapa mpakani kwa miaka 10 na bado anaendelea. Willy Lusige, KTN News, mpakani Malaba, makala ya Bongo la Biashara.